Mzee wangu, ile mijadala huo unaipata wapi? Au vijana bwana mzee fanya hivi, au unawaza tu wewe mwenyewe?
Hapana, asante ndugu mtangazaji. Ni kweli ni mijadala ambayo unaiona kiukweli kwamba wapi tumekwama na kwa nini hatutaki hiki. Hata hapa kwenye maonyesho bado tuna challengeana kwamba nyie mnatuambia tufuge kuku wa kizungu, hamtuelezi chochote kuku wa kienyeji, hamtuelezi tu kuna kanga leo ana faida kubwa ila hana gharama. Kwa hiyo unaona kwamba sasa utaalamu wote umejibeba kwenye udalali wa kuuza bidhaa, dawa, chakula, badala ya kutupeleka kwenye loko ambako gharama ni zero. Sasa ndio unaona kila saa tunapinga kwamba hapana, tupelekeni kwenye ambako gharama ni kidogo. Ndio maana tunasema kwamba tufundisheni kitu ambacho mimi nitapata hela kwa gharama ndogo, sio kunilazimisha mimi niende kwenye gharama kubwa, wewe ukidai kwamba ni maendeleo. Maendeleo yanaweza kuwa pia akawa na gharama ndogo, na kwangu nitakuwa happy zaidi.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba labda kuku wa kisasa, ng'ombe wa kisasa ni vitu ambavyo wewe unaamini tungekuwa tuna uwezo wa kutumia tu wa kienyeji na tukapata thamani kubwa. Wanasema kwamba uzalishaji wao ni mdogo tofauti na wao wa kisasa.
Ya, mzalishaji kweli unasema ni mdogo, lakini huyu kuku wa kienyeji anauza shilingi 15,000 mpaka 20,000 na hajalishwa chakula, amekula mwenyewe akarudi mwenyewe akakaa miezi mitatu. Huyu wa kizungu anauza shilingi 7,000 lakini umemlisha shilingi 6,000. Sasa hata kwa akili ya kawaida huwezi kubisha. Yaani sisi tunakataza kuibishia elimu, lazima tubishane na tubishe na tujitetee, kwa sababu tusipojitetea tutakuwa madalali, tutakuwa wateja wa wale wauza vile vifaa. Kwa kifaranga ununue, chakula ununue, lakini wewe una kuku wako wa asili ambaye anaondokaga mwenyewe, anaenda anarudi, unanikatazaje na huleti hiyo elimu hiyo kwa sababu gani? Na Mwingereza kweli hana kuku wa kienyeji wala ng'ombe wa kienyeji. Mimi ng'ombe wa kienyeji ikifika kiangazi anakonda, lakini ikifika masika ananenepa na anazaa. Mimi na shida gani sasa? Kwa sababu mimi issue yangu ni kupata ng'ombe wengi bila gharama.
Maoni yako makubwa sasa kwenye Wizara ya Uvuvi na Mifugo ni yapi? Pamoja na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, yapi maoni yako, yapi mtazamo wako kuhusiana na wizara hii?
Ya, kweli swali ni nzuri sana. Mtazamo wangu ni kwamba wao Wizara ya Uvuvi wawe na eneo pia linaloeleza kwamba ufugaji wa kienyeji huu hapa na wenyewe una faida, maanake umekuwepo miaka yote. Hata ng'ombe za kienyeji leo ndio ambazo wanakula kuku wote nani, kuku wa kienyeji hapa Dodoma ndio wanaogombaniwa. Sasa kwa nini wao wataki kuconsider kuku wa kienyeji au ng'ombe wa kienyeji na wa kizungu hatukatai, ili kuwe na kompyuta na wenyewe wawe marefa, wao sio wapiga debe wa muuza vifaranga, muuza dawa, muuza chakula, wao wawe kama marefa ili wasimame tu waangalie wananchi wacheze free. Leo unaweza kufuga samaki kambale, kambale anakaaga kwenye mto na huwa halishwi na mtu. Mbona wao hawajatueleza anaishije, ili anachokulaga mle si tumpe na sisi kwa zero cost, ili tupate kambale au samaki bila gharama. Ndio tunataka practical kwamba elimu hiyo huko, elimu ihame kwenye udalali. Sasa elimu ikirudi kwenye udalali, maana yake ina maana hakuna maana yoyote.
Kuna udalali wewe unaona?
Udalali 500% ni udalali, ndio unaendelea hapa. Maana hakuna hata mali ya mwenyeji mmoja inayoonyeshwa hapa.
Ni vyote ni vya wazungu.
Vyote vya wazungu. Sasa huo sio udalali, unaita nini? Si udalali wa mzungu.
Kwa baada umehoji hilo swali au utahoji?
Na hoji, na kila saa ndio ugomvi wetu wote, kilimo na hawa wanaendesha udalali. Haiwezekani wewe utaki kuku wa kienyeji na unaona na 15,000. Ingekuwa kuku wa kienyeji anauzwa 7,000, huyu mwenye gharama anauzwa 15,000, hata mawazo yangeniconvince. Lakini sasa unaacha kuconvincewa kitu ambacho kina bei na hakina gharama. Ila yeye anabisha tu kwamba haiwezekani. Unakataa na unasema hapana. Kwa hiyo ndio hoja yetu sisi kama wabunge kwamba hapana, kama ni tumbaku tulime tumbaku ambayo haina gharama, ambayo nitalima mimi na ng'ombe na wanangu, lakini nitauza bei ya chini. Wewe pressure yako nini kama mnunuzi yupo?